Mume wako umevumiliana naye wakati hana kitu, leo amepata, wewe anakuacha, anaenda kula na mipango ya kando. Inauma, ni maumivu. Anarudi nyumbani kalewa chakalimbwi. Na unajua hakuna pombe zinashuka na mvua, lazima akatumia pesa, pesa ambayo ilikuwa iwe ya familia. Ameenda kula na watu wengine, kaagiza nyama choma, kaagiza vitu gani, wakati watoto nyumbani wanakula sukuma, wanakula ile mama pastor ulisema nini ile omena, omena ambazo hata hazina mafuta, hazina vitunguu, zimechemshwa, zinaogelea kwenye maji, zimetoa macho. Watoto wanaziogopa, mami nani angalia, anasema chukua. Lakini baba ameenda kuchomesha nyama kwa watu. Amewapanga wanaume wenzio wanakula nyama choma, kitimoto, nguruwe, nini. Hajawahi kupeleka watoto wake kuchoma nyama. Unakumbuka mara ya mwisho kupeleka watoto wako wakachome nyama? Unakumbuka lini? Unakusanya wanaume wenzako wazima, twende na hera. Unajionyesha kwa watu wakati familia yako inateseka. Ukarimu gani ambao hauanzii nyumbani? Saa nyingine wapeleke, kuna kijiwe fulani kiko mahali fulani wanachomaga nyama ya nguruwe, wanachomaga nyama za mbuzi. Kusanya watoto wako, waambie mama, leo hamna kupika mchana, tunaenda kule. Vitoto angalau vikanusa nusa harufu vile nyama, vinarudi nyumbani viko sawa. Kuna familia nitakuwa na watoa out. Sasa wewe watoto watoi out, hawajui namna gani, hawajui hata swimming pool ziko wapi, hawajui kuna kuogelea namna gani, wanaangalia tu kwenye TV. Hey, hey, hey. Wakati swimming pool ziko hapa hapa. Wangapi mko na watoto? Nyosha tu hata kama uwatunzi. Sasa tufanyeje? Unawatoaga mara ngapi kwa mwezi au kwa miezi? Unawatoaga mara ngapi kwenda out? Na wao wakacheze michezo, na wao wakaogelee, na wao waenjoy, waseme tunakushukuru baba, baba yuko hai. Unajua kuna watoto wanaishi na baba, lakini kiukweli ukiwapeleka maabara ni yatima. Wanaishi na baba aliyekufa ingawa anatembea. Yaani hawaenjoy uwepo wake. Amen. Ndio. Sasa unafikiri nisiposema na wewe, watoto wako wanaweza kusema na wewe? Unajua watoto wako unavyoishi nao wanafikiri ndio lifestyle. Kumbe sio kweli, baba yenu ni mchoyo. Ni